Mikutano imeanza. Tunachosikia sasa, baadhi yao badala ya kujenga hoja wanaleta vioja. Kuna tofauti kati ya hoja na nini? Vioja. Nasingizia watu vitu havipo, natungia watu uongo, si jambo jema hata kidogo. Na wanayemtuhumu namsema vibaya, ana mamlaka na ana madaraka makubwa sana, lakini ametulia, amekaa kimya, anavumilia. Si kwamba hawasikii, anawasikia sana, lakini nadhani ana uvumilivu kuliko wao, ana busara kuliko wao, na anajua mamlaka aliyonayo akiamua kuyatumia kuna watu wanaweza kuumia. Sasa mimi nataka niwasihi wenzangu ambao tunazungumza nao, hatukatai mtoe hoja, hatukatai mseme yale mnayotaka kusema, lakini semeni kiungwana, zungumzeni kwa busara, jengeni hoja. Kusema rais ana akili za matope au kusema rais ameuza bandari, we sema mkataba huu haujakaa vizuri, inaeleweka. Toa hoja kwa nini haujakaa vizuri, na upande wa pili watasema umekaa vizuri, watasema. Lakini ukisema mkataba huu hata kichaa hawezi kuukubali, maana nyingine ni kwamba unatuambia sisi sote vichaa. Si sawa hata kidogo. Sinitumie fursa hii kusihi, unaweza ukapeleka ujumbe mzuri kwa njia ya kistaarabu, kwa kujenga hoja na ujumbe wako ukaeleweka. Unaweza ukawa ujumbe mzuri ukaupeleka kwa kuvurumisha matusi, kejeli na dharau, hoja ikapotelea kwenye matusi, kejeli na dharau. Watanzania ni wapenda amani, watulivu, wanapenda kusikiliza hoja. Wakisha kuona unaanza kuvurumisha matusi, kejeli, dharau, hoja yako wanaiacha hapo hapo. Kwani ni mara ya kwanza hii matusi hayo kusemwa tangu tumepata mfumo wa vyama vingi? Nisikie mambo mengi sana tangu 95. Mkapa kasemwa, Jakaya kasemwa, marehemu Magufuli kasemwa. Wananchi bado wako na CCM. Sasa mimi nataka nisihi Watanzania kuimarisha umoja na mshikamano. Tupokee kwa mikono miwili utaratibu huu wa maridhiano ambao rais ameuridhia kwa kupenda kuleta amani na umoja katika nchi yetu. Tusiutumie vibaya. Usifikiri kwa kutukana, kwa kukejeli, kwa kuonyesha dharau hoja yako itakubalika kwa haraka. Hoja yako itatupiliwa mbali. Peleka hoja yako kistaarabu, itakubalika zaidi. Walikuwa hawajapokea ruzuku yao. Tulipokutana na rais na wao wakamwambia, Mheshimiwa Rais, sasa naona tumeelewana, tunaomba ruzuku yetu tuichukue na mtupe ruzuku yetu tangu uchaguzi ulipomalizika. Rais akasema sawa kabisa, andikeni barua. Wameandika barua, ruzuku yao imelipwa, wamepewa fedha zao. Matokeo yake naambiwa rais huyu hana maana. Du, nimekupa hela zako, sina maana. Nimekufungulia mikutano, akili za matope. Lakini rais ni binadamu, inataka moyo wa uvumilivu sana, mtu uweze kuvumilia mambo yote haya. Kiangalia mamlaka alionayo, uwezo alionao, Lakini bado akasema, nimeshawasikia wanachokisema, basi mimi naendelea na kazi yangu. Watanzania ni waungwana, wataelewa jambo hili vizuri zaidi kuliko wanavyolieleza wao. Sasa ni wasihi, matusi, kejeli, dharau, kupuuza hakusaidii sana. Sisi tumekaa nao, tumewaheshimu, tumewasikiliza, tumekaa nao tangu mwaka jana mwezi Mei mpaka mwaka huu mwezi Juni. Kikao cha mwisho tulifanya mwezi Juni. Hakuna agenda moja imetoka CCM kwenda mezani. Agenda zote zimetoka kwao. Nyingi agenda hizo tumezifanyia kazi. Walikuwa na wanachama wao wana kesi nyingi tu. Kesi zile zimefuatiliwa vizuri, zimetazamwa, zimetathminiwa, mwanasheria mkuu amezitizama kwa utaratibu wake. Nyingi zimefutwa, zimebaki mbili tu. Na hizo mbili ni kwa sababu kuna zinahusika na mauaji, huwezi ukazifuta haraka haraka. Basi jamani, yote haya hayafai, hayastahili kushukuriwa, hayastahili rais kuheshimiwa. Mfungua mikutano kuja kusemwa, kusakamwa, kudhalilishwa. Mtoa ruzuku walioiomba, kusafiria, kupata fursa ya kwenda kutusema na kututukana. Watu walikuwa wamefungwa, wameachiwa. Hatusemi tumewafanyia hisani, lakini tumekuwa waungwana. Rais amekuwa muungwana sana. Sasa ndugu zangu, nataka niwasihi wenzangu wa upande wa pili tunaozungumza nao. Hebu tafadhalini muwe waungwana, jengeni hoja kwa kujibu hoja. Msijenge hoja kwa dharau.